Chama cha Mapinduzi tumekubaliana tutafanya kampeni zetu kwa ustaarabu, hatutamwaga damu, hatutatukana mtu, na mmesikia kila aliyepanda hapa ameelezea sera. Hakuna kutajwa jina la mtu wala hatutukani chama cha mtu, hatujakitaja chama, hatujataja jina la mtu. Hivyo niwaombe sana na washindani wetu wanadi sera, wakileta vurugu niwaombe sana jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, msisite kuchukua hatua. Amani ya Kinondoni ni muhimu kuliko amani ya chama chochote. Ninawaomba, leo tunajivunia maendeleo haya ya Kinondoni kwa sababu ya amani tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo tusiruhusu vyama vya uvunjifu wa amani kutuongoza kwenye maeneo yetu. Chama pekee chenye uwezo wa kuwaongoza wanakawe, wana Ukwamani ni Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu,
Lakini nimesema kwenye jukwaa kwamba sisi CCM kwenye uchaguzi huu, kwenye kampeni zetu hatutarajii fujo, na mmeona kwenye mikutano yetu mingi haina fujo, ina amani, ina shamra shamra, ina vigeregere. Kwa hiyo tunawaomba na wenzetu vyama shindani wafanye kampeni za kistaarabu. Mmetusikia, hatutukani chama, hatutukani kiongozi wao, hatutukani mgombea wao. Sisi tunanadi sera, kwa sababu sera za chama hiki kina sera nyingi. Kwa hiyo niwaombe na wao wawaambie wananchi watawafanyia nini ambacho serikali ya CCM imeshindwa kufanya, kuliko kumtukana rais wetu, kutukana viongozi wetu. Hatutakubali chama chochote kitakachomvunjia heshima rais wetu, kwa sababu rais yule ni nembo ya nchi yetu. Kwa hiyo niwaombe sana vyama shindani wasiwatukane viongozi wa CCM kama ambavyo sisi hatuwatukani viongozi wao. Mwaka huu kwa kweli ulikuwa ni mwaka wenye msisimko, wagombea wengi. Ukumbuke kwenye kura za maoni katika kata 20 wagombea walioomba kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi walikuwa zaidi ya 2200 na kitu. Kwa hiyo maana yake msisimko ulikuwa mkubwa, na hali ya msisimko imefanya uchaguzi wetu ndani ya chama uwe mzuri, uwe mkali, na tumepata wagombea tuliowategemea, sababu kwenye ushindani ndio unapata kitu bora. Kwa hiyo ushindani mwaka huu ulikuwa mkubwa na hatimaye tumepata wagombea wazuri sana ambao wanakiwakilisha chama chetu kwenye uchaguzi nje ya chama. Kwanza, si kweli kama CCM inakata watu. Hapa leo tuko Ukwamani, aliyeongoza kura za maoni au walioongoza kura za maoni ni hao wote ambao mmewaona tukiwa nadi. Lakini seme jambo moja, kwenye michakato yetu ya uteuzi kwenye chama chetu, kura ya maoni ni kigezo kimojawapo. Kuna vigezo vingine. Mahala baada ya kushinda tunafanya vikao. Vikao vinaweza kuona wewe ndugu mwandishi unastahili, kwa maana una nidhamu, una maadili, una heshima kwa wananchi wako. Sasa hatuwezi kuchukua mtu yoyote tu, hata kama ni muuza unga, muuza bangi, hata kama akashinda kura ya maoni tukasema huyu tumpeleke. Hapana. Chama chetu ni chama chenye uadilifu, chama chenye nidhamu. Lakini niseme kwa mwaka huu tumejitahidi sana kutenda haki kwa wagombea wetu. Ni mitaa michache sana ambayo nimesema katika mitaa 106 haifiki mitaa mitano ambayo tulifanya mabadiliko, na mabadiliko yale yanatokana na hizo hoja nilizokuambia. Kwa hiyo kwa maana ya uchaguzi wa mwaka huu zaidi ya asilimia 90 na kitu ya wagombea walioshinda kura za maoni tuliwateua na hatimaye tumewasimamisha kugombea serikali za mitaa. Kwanza niseme wazi, wilaya yetu ya Kinondoni mwaka huu malengo yalikuwa kuandikisha watu 650,000 na tumeandikisha watu 600,000 na kidogo yani. Kwa hiyo kwa maana ya Kinondoni wananchi wengi tuliokusudia wajiandikishe walijiandikisha. Ni zaidi ya asilimia 96 ya wana Kinondoni ambao walikusudiwa kujiandikisha walijiandikisha. Wito wangu labda tuseme wito wangu kwa vijana, na sio kwa vijana tu, kwa kina mama na kwa watu wote, tujitokeze kwa wingi tukapige kura. Kujiandikisha peke yake haitoshi. Kinachotakiwa tarehe 27 vijana wajitokeze kwa wingi, wazee wajitokeze kwa wingi, wakina mama wajitokeze kwa wingi, tukachague viongozi wanaostahili kutuongoza kwenye mitaa yetu. Na viongozi hao si wengine, ni viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi.
Hamisi Rashidi Tiemba ni mteule wa nafasi ya mwenyekiti kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Niwaambie wana Ukwamani, mengi kama mwenyekiti wa serikali mtaa Na kamati yangu nimeyafanya kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwanza niweza kuhakikisha amani kwenye mtaa wangu inaimarika. Lakini kingine niliweza kujaribu kutatua kero nyingi za wanaukwamani kwa muda mwafaka. Niliweza kuzipunguza au kuzimaliza kabisa kero hizo. Hususan kero ya usafiri, ambao kero hiyo nilirisi kutoka kwa mwenyekiti aliyopita, ambao ilichukua miaka 3.5. Hii kero ilikuwa inatusumbua wanaukwamani. Kero ya usafiri, wanaukwamani tulikuwa tunapanda tunaenda kuchukua gari maeneo ya Mzimuni. Kwa hiyo walikuwa wanapata tabu akina mama, akina baba, wazee walikuwa wanapata tabu kwenye. Lakini mimi kama mwenyekiti niliingia na kesho yake kero ikawa imeisha. Lakini kingine pale ni waahidi wanaukwamani waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kina mchakato mkubwa sana wa viongozi, kina ni vitalo wa viongozi. Leo mmeona wamewaleta vijana wengine wadogo ambao wanakwenda kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wananchi wa Ukwamani na wakazi wote wa pembezoni mwa Ukwamani, muendelee kuiamini CCM kwa sababu CCM ndio chama pekee kenye dira na dira thabiti na maendeleo kwa wananchi wake. Nitoe nafasi sema kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan, tumpigie kura nyingi sana za ndio, kwa sababu mimi napenda kuambia kila siku, mama hakuna photocopy. Mama ni mama. Wacha watukane, wacha waseme, wacha wafanye chochote wanataka, lakini sisi kama serikali ya mtaa kupitia Daktari Samia Suluhu Hassan tutaendelea kuwalea, kuwatunza na kuwatumikia kwa nguvu zetu zote.
Naitwa Rehema Msuta Kim, ni mgombea ujumbe viti maalum kupitia kundi la wanawake. Ninaomba kura kwa wananchi wangu wa mtaa wa Ukwamani, na sina shaka kwa sababu hatuna kambi ya upinzani, kwa sababu tayari hawana sera ya kuizidi CCM. Tupo kwa ajili ya kumuunga Mama Samia mkono kwa jitihada na kazi anazozifanya, kwa maana sisi kama viongozi tuliyepata ridhaa na Chama cha Mapinduzi tuko kwa niaba yake, tutamwakilisha vyema katika utendaji wetu wa kazi, na tunaamini kata ya Kawe tuko vizuri, hususan mtaa wa Ukwamani tutapata kura nyingi za kishindo kumwakilisha Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri alizozifanya kwenye kata yetu. Hususan tuna kituo cha afya, kuna barabara za lami, na sasa wako kwenye maboresho ya kutuboreshea shule zetu ambazo sasa hivi tuna shule moja ya Milambo ambayo ni English medium.
Naitwa Faraji John Mangandila, ni mkazi wa Kawe Ukwamani na natokea katika eneo la mtaa kitongoji cha Udoweni. Niko hapa kwa kuomba kura kwa wananchi wangu wote, wakileta matumaini kwamba Chama cha Mapinduzi ndiyo chama pekee kitakacholeta maendeleo kwa wananchi. Wasiumbe na wala wasiwabaishwe. Chochote watakachokisikia juu ya wenzetu ni kusikiliza, kwa sababu masikio yapo, lakini katika utekelezaji lazima tuangalie nyuma. Ni Chama cha Mapinduzi. Na waombeni sana, na hakuna safari isiyokuwa na wazee. Kila safari ina wazee, watu wenye busara kama mimi Faraji. Awamu ya pili nilikuwa mjumbe wa kamati ya ujumbe wa serikali ya mtaa na nilikuwa katika upande wa mwenyekiti wa kamati ya mazingira. Mengi niliyoyafanya wananchi wanajua. Sina zaidi, nataka nirudishe yale yale niliyoyafanya, nataka niwatumikie wanakaa kwa amani. Asanteni sana. Kichagueni Chama cha Mapinduzi. Ngome ya Chadema ipo kama jina. Jina lipo, lakini sio kama ngome. Ngome ni mahala kwamba ambapo pana uzio, pana ulinzi, pana kila kitu kilichokamilika pamoja na silaha. Lakini hilo ni jina. Jina kweli lipo, lakini sio jina ambalo linaweza kusababisha Chama cha Mapinduzi kikatenguliwa mamlaka iliyopewa na chama cha upinzani Chadema. Kitu kama hicho hakuna.